God is good and all the time.
And that is his nature.
That is his nature. Tupigie Yesu makofi mazuri. Achia tu hapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Anashukuru of the Lord. Now look at you. You're looking good. You're looking fabulous. This is an example of elegance in the house of the Lord. Bwana asifiwe. Karibuni sana kwa ibada ya siku ya leo. Ujihisi ukiwa nyumbani, mahali ambapo panastahili, because actually we are in the house of the Lord. So jihisi ukiwa nyumbani. I want to thank God kwa yale ametenda. Si kupeana ushuhuda, so acha niwape ushuhuda. I thank God juu nyinyi iliwalemea, si ndio? Ni acha nipeane ushuhuda. Nashukuru Mungu maana last year sikukosa chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu maana 2025 sikukosa chochote. 2025 sikuwa mgonjwa, ni malaria. Unaona? So nashukuru Mungu maana aliniepusha na mitego ule mwovu. 2025 haitakuwa kama 2024. 2025 at least nimeona Mungu ametuinua kiwango. Vile ambavyo 2024 tulikuwa, si vile 2025 imekuwa. Nashukuru Mungu 2025 sijaingia kwa ajali yoyote. Nilimwomba nikivuka 2025 nikamwambia Mungu niepushe na ajali, na aliniepusha na ajali. Nikamwambia Mungu ondoa magonjwa in our territories, na akaondoa magonjwa in our territories. Nikaambia Mungu panua mahema yetu, na akayapanua.
Amen.
Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu ambaye tunayemtumikia. Nikaambia Mungu in 2025 I need increase. I need to increase ama ku increase?
I increase.
Ali increase. Nikaambia Mungu kuna biashara tunafanya as a family. Nikamwambia Mungu wangu, let it not be like 2024. Acha imaka new year of glory ipate increase. Acha sasa niwaambie, wiki katon tatu zilikuwa zinaisha wa. Hata ni wiki, siku tu, siku tatu zimeisha.
Amen.
Zingine zinaendelea kukuja. Ushaifanya kazi unauma na akili. Wewe ushai. Unafanya kazi instead uchoke uma na kichwa, unauma na akili. Na unaanza kunosebleed. Because niliambia Mungu I need increase. Na hivyo ndivyo alitenda. Na tukavuna mara 100 ya zile ambazo tuliwekeza. Bwana asifiwe. Alafu tukakuja tukaambiwa hapa last tukivuka hiyo mwaka tuingie 2025. Kuna kile ambacho tuliambiwa tufanye, si ndio? Na maombi ambayo tuliomba na tukaingia Kanaani yetu. Tukasema huo mwaka utajawa na matunda na asali na maziwa. So tukaingia with a prophetic call, ni Kanaani yetu.
Yeah.
Si ndio? Sasa let me tell you, ni Kanaani indeed. Nilikuwa Kanaani. Nimekuwa Kanaani. Last year nimekula nyama nikakuwa na allergy ya nyama peke yake, nyama allergy. Nikaenda wananipea set hivi, bado zinaingia Kanaani. Asali na maziwa. 2025 maziwa nimekunywa. 2025. Asali ni vile sipendi sukari mingi, maana pia mimi sikuangi na sukari mingi. So hiyo naye nikapunguza. Bwana asifiwe. 2025 document nilikuwa nimengojea ikatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
2025 kile ambacho nilikuwa nangojea Mungu anitendee akatenda. Bwana asifiwe. 2025 ndio niliona mkono wa Mungu akaniponya. Nilikuwa nakaa na nyinyi hapa lakini naungua ndani yangu. Tumbo inanisumbua kila kuchao. Hospitali in, hospitali out. Dawa si kwa ninakosa kwa bagi yangu. 2025 nimekunywa hiyo dawa once. Bwana asifiwe. 2025 nimeikunywa I think ni mara tatu. Compared to 2024, 2025 hivyo nimetendeka. Na 2026 sijakunywa hata moja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaambiwa tena tuombe kile ambacho Mungu tunataka atutendee. Hicho ambacho unataka utendewe na Mungu. Sivyo ndio tuliambiwa? Ukaambiwa unene kile kiko kwa moyo. Tukaomba. Mimi nikaongea kile.
Kile kiko kwa moyo wangu, na nikaambia Mungu, Mungu tenda. Na let me surprise you. 2025 kile kilikuwa kwa moyo Mungu akaleta. Na akakileta in a surprising way, vile ambavyo mimi napenda. Bwana asifiwe. Nikapata brother in-law ambaye ni msanii, ambaye ameokoka, ambaye is funny enough, na atakuja hapa siku moja utaniambia. Alafu Mungu akatuinua kiwango kingine, tukaingia kwa kile moyo ulikuwa unatamani. Na wacha niwape this word nikiwa kwa hii madhabahu, nitakuja kuwaita tulodge kitu. Tukate hivi tuseme hii ni Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Nikaambia Mungu in 2024 nikiingia 2025 naomba breakthrough. Vile ambavyo tumeng'ang'ana kidogo 2024, tusing'ang'ane Mungu wangu. And guess who answered the prayer? Ni Mungu. Tulikuwa tunakaa hivi kitu inakosekana, anatuma kunguru kinaingia kwa meza hadi tunabakisha za kuwekeza.
Amen.
As you see me here, I'm a business woman. Bwana asifiwe. Zilibaki na tukaekeza. Kila Mungu ametenda, nilimwambia nikivuka Bwana nibadilishe. Grace to another grace and increase levels. Aya, vile nilikuwa mrefu tukivuka mwaka niko hivyo. Si nimerefuka kidogo. Glory be to God. So hii yote ni kujaribu kukwambia ati ombi lako litajibiwa. Maandiko yananiambia ya kwamba he hears our prayers and he answers our supplication. He is almighty that we serve. Bwana asifiwe. Omba kile unachotaka kwa jina langu na nitakupatia. Nyinyi ni warithi pamoja na Kristo Yesu, mtarithi zile ahadi za Ibrahimu. Bwana asifiwe. Hizo ahadi tumezirithi, hizo ahadi tumezirithi, na zile ambazo hauoni, ngojea utaona. I normally say something before ifike, ngojea utaziona. Believe in your God, he will never put you to shame. God will never put you to shame. Kile ambacho umekiomba ataleta, he will definitely do it to you. Na kwa hivyo with confidence. Sawa sawa. For out of your belly shall flow forth rivers of life. Hivyo ndio niliambia Mungu, hiyo maandiko nilisimama nayo. Na nikaambia Mungu, I'm too young. Mimi ni mdogo by the way, I'm children. Nikamwambia I'm still children. Hata kama miaka yangu ni mingi bado I'm children. Niliambia hivyo Mungu. Na nikamwambia mimi mashida zingine sikuitanishwa nazo. Vitu zingine sio zangu, sikuzaliwa nazo. It is a devil that ilikuja ikaingilia along the way. Na unasemanga kile ambacho hukupanda, you will uproot it. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Na nikaambia Mungu, uproot it now. Tumbo yangu ilikuwa inakaa inavimba. Naangalia hivi navaa dera. Naenda nalala. Inauma inauma, navumilia, nakunywa tu dawa narudi. Chakula nikaambiwa kula hii usikule ile. Yaani vitu nilikuwa nimenyimwa ndio mingi kushinda kile nakula. And still naamka na smile. Nikaambiwa usikule majani chai. Hiyo saa tunatoa. Usikule sukuma, usikule maharage, usikule pineapple, usikule hicho. Nikanyimwa nyama za mafuta. So you can imagine how bad it was. Ilikuwa that bad. Na nikaambia Mungu, from your belly shall flow forth rivers of life. Na nikaambia Mungu, nakuaminia, you don't fail. Na kile nilianza kukuomba ndio unanipeanga. Nilimwambianga Mungu, I want to be a leader. Hiyo shule tulihamia tukaenda. Ambaye nataka kuwa kiongozi. By the way, one thing I hate the most ni kuruliwa na watu. Naona ati watu viongozi hivi hivi na wewe hauna kachia hapo katikati, inauma. Maana hata nikwambie wanapenda kudhulumu wengine. And that is one thing yenye ilinifanya niombe hiyo ombi. Nikaenda hiyo shule wiki mbili, deputy head girl. Hapo nikajua Mungu wangu kumbe. Hii ni kama ni kuweka mkate wako into the waters na itakurudia back. Hapo ndio nikajua kumbe ukiomba unapewa. Nikaeka mchezo kando. Bwana asifiwe. 2025 ndio hiyo, tukabarikiwa, tumeinuliwa, nini nini. Na kuna kile nitawaita tulodge. At the end of it lazima tutalodge kitu. Lazima tutadedicate kitu. Maana Sawa sawa. And the God that we serve hawezi give up on you. And it is a God that does not exit. Akisema nitatenda, atatenda. Si mwanadamu eti anene uongo na ataanzisha na atoroke. He is not kind of a God. We serve a loving kindness God, a kind God. Our prosperity anafurahia juu ya hiyo. Sawa sawa. So na mimi nikupe kitu. Hii 2026 niliomba kile niliomba, and I have faith in God ya kwamba itatimia. Mtaona my brother hilo namkumbukanga na smile. In the middle of the night nakumbuka na smile, maana ni kitu tumeombea, ni kitu tumeenda kwa Mungu tukamwambia tupatie, na Kristo ametenda. Kristo ametenda, na kuna kile naombea na lazima kitatimia. Pia wewe join with me this year we declare things, lazima zitakuwa. Tutaomba kitu lazima itakuwa. Na nikukumbushe kitu, kama Mungu alisema nitatenda, lazima atatimiza. Hata kama miaka itaenda na izunguke. Angalia story of the Israelites, wakazunguka in the wilderness, in the wilderness, lakini neno ilikuwa lazima muingie Kanaani. Kanaani waliingia, wakuingia. At the end of the day waliingia Kanaani. Pia wewe nataka utabirie that situation. Iambie, niliambia Mungu wangu ABCD, and at the end of the day you will turn to glory. Utageuka, utakuwa my testimony. Nitasimama mbele ya watu nishuhudie, niseme nilikuwa hivi, Kristo amenifanya hivi, nilikuwa nateseka na hiki na Bwana amefanya hiki. Ingine utaita watu wakuje mkule meza moja, waone kile Mungu ametenda. He does not exit. He does not exit. Ana exist, sisemi I exist, ni kizungu.
Kizungu.
Ni kizungu hiyo. Siku hizi najua kizungu. Sijioni vizuri. God, the God we serve does not exit. Akiingia ameingia. Na atatoka, hata akitimiza kile alikuwa kusudi lake, bado hatatoka. Nikwambie mbona? He wants to refine you. Ukuwe that man of God. Ukuwe that woman of God. Ukuwe mwenye anabeba the glory of God. Unatokea mahali wanaanza kutoa testimony ya kwamba vile naona Collins, that is a man of God. He is not ordinary. Vile vitu vinamtendekea sio ordinary. Bwana asifiwe. In 2024, sijamaliza, niko karibu kumaliza. In 2024 tulikuwa na hii speaker na ile pale. In 2024. Najua mimi ni mtu classic na kuanga hivyo, niko kwa damu, ni damu si mimi. Ingekuwa ni kupenda kwangu singekuwa hivyo, ni damu. Sawa sawa. Sipendi vitu za aibu na tuko hivyo kwetu. Tupendi vitu za aibu. Nikaambia Mungu, tulikuomba 2023. Na ile mwaka tulikuwa tunaomba kwa nyumba, wale mlikuja mliona. Tulikuwa kwa nyumba, kila kitu imefungwa. Nikamwambia God who came through for us wakati wa corona. Mungu yule nimesoma nikiangalia. Now it is the time you remember your church. Nikamwambia clothe your church with honor. Vile ambavyo unavalisha hizi grass in the field, unazipea rangi ya green, zinapendeza kwa macho. Vile ambavyo roses they are red and violets are blue, hiyo color ni wewe umezipatia. Now remember your church. Hata kama utaivalisha white and blue, niliomba hii color. Hata kama ni white and blue, valisha. Nimesahau red, nataka hiyo blue, hiyo violet ya blue ndio nataka. Now clothe your church with honor, na ukumbuke wana wa hekalu lako. Hivyo ndio niliambia Mungu. 2024 ndio hiyo imeisha. Tuko na hii na ile na kile keyboard. Tukakuja tukavuka mwaka, nikaomba hiyo ombi. Now niliambia Mungu akumbuke wanao na avalishe kanisa lake mahali ambapo tunaabudia. Kukuwe na heshima, ajiheshimishe, arembeshe nyumba yake. Out of the blues, which is not out of the blues obviously, Mungu akainua mmoja wa hekalu lake vile ambavyo niliomba, akainua mmoja katikati yetu. Hata kama hakutuinua sisi wote, si tumeinuliwa.
Yeah.
Mimi sijafika hapo, lakini tumeinuliwa. Me and you tumeinuliwa. Tusijiangalie chini. Akamuinua na akabariki ule mpendwa na akampea amani. Maana nilikuwa namwangalia kitambo na nasema nitakuweka kofi. Kuna vitu alikuwa anaongea zinaniudhi. Namwangalia na kasirika, nasema ni vile wewe ni mkubwa, ningekufunika na hisani ya mchele. Sasa 2025, 2024 ndio hiyo, Mungu akamuinua na Mungu akampea amani. Na zile vitu alikuwa anaongea sasa kama itatendeka. Niwapee venye alikuwa anasema, sasa dadi, unaona ikitimia kweli? Aki dadi sioni, aki dadi nini? Sasa ile yenye alikuwa aoni ndio ikaletwa kwa meza. Mungu akamwandalia meza mbele ya watesi wake hadi wakampea poison. You see how bad it is. So ukiinuliwa vile nakwambianga, weka kiwango pia wewe ringa.
Amen.
Waambie siko kiwa sikupee sumu. Waambie hauko njaa. Njaa zingine wachana nazo na kiu zingine wacha. Akapoisoniwa kwa sababu anapenda chapati, wakampoison. Kupenda chapati, akampoison chapati tu. So Mungu kumuinua na akamrembesha na akamhamisha. Unaona vile Mungu anatenda? Anakuinua, anakurestore back. Because the word inatuambia he will restore you back. He will restore back. Hivyo ndio maandiko inasema, si ndio? Mungu akamrestore back na akamuinua kiwango. Na akaendelea akamuinua kiwango ingine, akabadilisha the environment yenye alikuwa. Ndivyo ndivyo mawazo yake ikabadilika na akakuwa na grow. Hata wa leo na mwangaliana anasema Mungu azidi kukuinua ndani ndani, na endelee kumzidishia. Na yeye tu ameinuliwa na environment imechange, akabadilisha hekalu la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akabadilisha hekalu la Mungu. Na tulikuja kuvuka tena mwaka sasa, look what the Lord has done.
Amen.
Niambieni Mungu atang'arisha hekalu lake. Niambie. Na mpendwa mwingine akanitendea kitu, nilikuwa nimefinyika sana. Na mimi nikaingia nikaambia Mungu Baba, muinue mpendwa. Muinue. Unajua unaangalianga vitu zingine. Unaona tu potential ya mtu na kile kiliko ndani, hata niwape secret. Kile kiliko ndani ya mtu, it can trigger something. Sawa sawa. So usually weka ndani yako ikuwe pure. Ikuwe tu pure enough. Nikamwambia Mungu mbariki. Juu nilikuwa kwa kona, akuja akanisongesha kidogo. Nikamwambia Mungu mkumbuke. Na akakumbukwa na Mungu. And guess what anataka kufanya? Anataka kubadilisha these walls and everything around. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kutenda. Ameng'arisha hekalu lake, hajang'arisha. Nani asikii sauti yangu ikiwa softi? Nani anaweza sema sauti yangu si softi? Nasikia vile inatoka na bass mixed with alto, mixed na kasoprano, hata kama sina na wananga kwa jirani, mixed with those things. Si unaona? Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, ameng'arisha hekalu lake. Na nikakuja nikaambia Mungu aje, na inua wanao wale wamebakia, wale wenye wameinuliwa, lakini waone wafanya nini? Wameinuliwa, lakini wapeleke kwa kile kiwango mioyo yao inatamani. Maandiko inasema he will fulfill our heart desires. So nikamwambia fulfill their heart desires. Muone vile tutabadilisha hapa. Si hapa ni hii tu imebaki. Unaona hii mabati yenye inang'eja ikinismailia hapa, inarumika rumika ovyo ovyo, ndio imebaki. Na hivyo ndivyo Mungu anabadilisha your environment, ndio akupatia amani. Bwana asifiwe. Na si pia wewe upokee uponyaji wako na kile ambacho moyo unatamani Mungu akakupatie. Vile ambavyo unatamani na Baba akakupatie. Na kama uko na machozi, Baba akupanguze machozi. Nakwambia tu nipanguzwe machozi na Jehova. Naongea kitu nimeona, kitu nimeona kikitimia. Baba akupanguze machozi. Jehova na akakufariji. Mungu aondoe aibu kwa milango yako. Akuondolee tu aibu kwa milango yako. He will never let shame come near you. Maana anasema hata acha uaibike. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Na aibu itoke kwako. Kila ambacho uliomba Mungu akakupatie.
Akakupatie hicho. Baba akakufariji, aponye boma yako na aponye watoto wako. Bwana asifiwe. Na akakuponye wewe na akatende. Sijui hiyo word mbona inapotea. Nasikia uzito ndani yangu. I don't know why, lakini nasikia uzito. Machozi umelia miaka mingi, Baba akakupanguse. Let this year be a prophetic year for you. Vile ambavyo tumefungua hicho chombo tukacelebrate sisi wote, ndivyo hivyo utakuja utufungulie your blessing to celebrate the same way. Tupige makofi tukisema Jehova ametenda, na ikiwezekana tupime nguo kama Mungu ametenda. Nasikia uzito ndani yangu, lakini sijui ni ya nani hii. Usione ni kama Mungu amesahau, na usione miaka imeenda. Mungu wetu si wa miaka. Mungu wetu si wa miaka. Sawa sawa. It comes with seasons. There are seasons for everything. Kuna season yako ya kuandaliwa, na hiyo ndio inatakingi long. Ni kama a farmer. Yenye inatakingi long for a farmer ni kutayarisha mashamba yake. That is the longest period yenye anachukuanga. Kutayarisha mashamba, kuiweka manyua, kila kitu. Ana prepare, akikuja kuweka seed yake kwa hiyo mchanga, hiyo seed ikuwe iko na everything it needs, ndio grow strong. That is the process. Sawa sawa. So usione ni kama Mungu amesahau. Usione kama Mungu amesahau. Mungu anatizama na ako na wakati wake atatimiza. So it is a preparation for you. Miaka itaenda. Miaka haijaenda. Usiseme miaka imesonga. Na hata kama ndio tunaona imesonga, bado haijasonga. Sawa sawa. We serve a living God. And the way he liveth, so do you. Na so do your blessings zinaishi, ziko na uhai. Na utaamka siku moja, wakati umelia umesema, Mungu, ni mbona nini na nini inanifanyikia hivi? Ungenipa kile na uninyime hiki. Usiseme hivyo. Anakupea hiki chenye unamwambia angekunyima. Ndio sasa anakupea ndio akutaraji. Yaani ni kama preparing you for what is coming. Sawa sawa. Ndio huo wakati ukifika hauna shida. You are comfortable to receive that blessing. Sawa sawa. To embrace that blessing. To make sure that blessing does not lack. Na umeiwekea foundation. Bwana asifiwe. Tupigie Yesu makofi juu unaboeka. Mbona unaboeka? Mbona unaboeka? Why are you dropping your face? Your face. Why? So, miaka haijasonga, Kristo bado uko kwa hesabu yake. Sawa sawa. The season is not yet, but you are in the process of it. Sawa sawa. So usichoke kuomba, usichoke kungojea. Kile ambacho unakingojea hivyo sana kitakuja kikupate wewe hapo na kirudishie Mungu wako sifa na utukufu. Maana he is the Lord you serve. Neno la Mungu halitapita bure. Haliangukangi na likaacha hivyo. Hapana, hapana. Lazima iache kitu imetimia. Inafika, inatimiza kile ambacho limetumwa kutimiza. Sawa sawa. We pray with the word of God. He honors his word more than his name. Lazima atakutendea. Lazima atakutendea. And if unaona imesonga, unaweza niita, I'm very violent. Sawa? Naweza niita tupige ombi violent. Tukemee shetani, tutoe viatu tumugonge nazo if possible. Sawa sawa. Usizoewe na tumapepo. Usizoewe na tumapepo. Sawa sawa. Hiyo naenda. Namaliza nikiteremka. Saa hii tunaenda. Usizoewe na tumapepo. Ati wanazoea kuhamisha kile ambacho Mungu anaweka kwako. Si ati inahamishwa, wanazuia. Wanazuianga isifike. That is what they do. Sawa sawa. Wenye anafanya hivyo ni mtu anapumua kama mimi, ako na miguu kama yangu, lakini ako na principalities and powers ndio zinamsaidia. Unaona? Nguvu za kishetani ndio zinamsaidia. You have a living God. Na sauti yake ni kama thunder. He moves by the waves.
Yes.
That's how he is. Anakunja mbingu kama pazia. Is the Lord you Kizungu inapotea sijui. Why hiyo tu, mbona uko na stress kwa vitu ambavyo you have power upon? Unaweza tamka kitu na kitimie. Sawa sawa. Be violent, the violent shall take it by force. Bwana asifiwe. Mkanaelewa nao maikisirani inakujanga hapo. Shetani tunagonga hadi na kiatu tukisonga. Na ndio maana Mungu tunaenda na yeye step by step. Pia wewe kuwa hivyo. Sawa sawa. Wasikuzoee. Waambie kwa ndoto zangu, this is not your area. Ati hivi vitu vinakuja kwa ndoto kugeuza, this is not your territory. Nyumba yangu is not your territory. Sawa sawa.